Mwanafunzi wa shule ya upili ya Sengera SDA huko Kenyenya, kaunti ya Kisii, amepatikana ameuawa na maiti yake kutupwa kwenye kidimbwi. Alvina Moracha inasemekana alikuwa nyumbani kwao usiku wa Jumapili hadi pale anayedaiwa kuwa mpenzi wake alipomhadaa watoke kabla ya kumnyonga. Akithibitisha tukio hilo, OCPD wa eneo la Kenyenya Isaac Thuranira alisema wanasubiri ripoti ya upasuaji wa maiti huku wakianzisha uchunguzi kubaini waliotekeleza kitendo hicho.
Ikifika saa 7 ndio mama yake akastuka, huyu mtoto kweli alikuja, wanalala na mama yake pamoja, kwenda kumuangalia kwa mahali alikuwa anafanyia mazoezi, akapata ya hayuko. Kuchunguza mambo ya mlango akapata kuna chabii inawekwa kutoka nje, ile ya mlango wa chuma ndiyo inawekwa. Akafungua akatoka nje kuangalia geti, geti ilifungwa vile nafungwa kama kawaida. Yeye akashindwa alitokaje.
She was average. Like last time she was having a C minus. End of the term, last term.
We are waiting the result of postmortem to establish the real cause of death. Otherwise, before we get the postmortem, we can't really establish whether it was drowning, although she was found in the pond. After postmortem, it is when we shall know whether it was drowning or she was killed elsewhere and thrown in the pond.